Magazeti hayataki kutangazia kuwa kutoka msimu wa tuseme ile serikali ambayo ilikuwa na mpaka saa hii, kama ni madeni ambazo tulikuwa nazo tumelipa, tujalipa, tunajitoa kwa shimo, tujitoe kwa shimo. Hizo ndio vitu ambavyo gazeti haiwezi kukwambia.
Kwa hiyo madeni ni makubwa sana.
Sana sana.
Yani nchi, yani kwa kifupi anachokieleza senator kwamba yani Ruto kaikuta nchi imeelemewa madeni.
Wacha.
Kuna mambo yeye kama anasema highway zile kulipia madeni yale kama yale, kuna nini?
Na amejenga nyingi sana.
Na uporaji wa mali ya umma ile
Kwa hiyo
Wizi.
serikali iliyopita ilikuwa
ndio.
Ah, senator.
hali ya juu kabisa, lakini magazeti sasa hawawezi kukuambia kuwa tangu Rais William Ruto alichukua uporaji umefikaje.
We bana we. Bana.
Hawatakuambia, watakuambia bei imekuwa juu sasa ya matatu, watakuambia sasa imekuwa hivi na hivi, lakini hawatakuambia sasa vile ambavyo tunaenda kwa muda kama ni miezi zingine 18 ama 19, itafika mahali sasa Wakenya wataweza kusema aha, sasa tunaona kwa nini yale mikakati waliweka vile.
Lakini umesema hapa Senate, umesema inaweza ikafika wakati ikabidi tufanye difficult decision.
Very difficult decisions.
Sasa ukifikia kufanya maamuzi magumu kama hayo, unaangalia wananchi, lakini maana wakati mwingine wananchi wa Kenya unajua
Hawafurahii.
Nyinyi mlikuwa mnatozwa hapa, ndio zimeondoka jana.
Hakuna njia nyingine.
sisi tulikuwa na tozo zimeondoka hapa.
Sisi tumeondoa hapa.
Sisi kweli tulikuwa na tozo hapa, mambo kidogo kama unasema uchumi na watu tulikuwa na tozo hapa zimeondoka. Yaani Mama Samia kaondoa tozo, sasa hivi ni vigelegele kila kona. Sasa na nyinyi ifikie wakati wananchi nao kama kuna makali yoyote, lakini nimeona pia kuna pressure kubwa pia ya opposition.
Unajua huwa naambia watu everybody wants to die. Everybody wants to go to heaven but nobody wants to die. Kila mtu anataka kwenda mbinguni, lakini ukiambiwa njia ya kwenda mbinguni ni kwanza ufe, atakwambia acha hiyo ikae.
Hataki kufa. Ufe.
Lakini wale ambao watafika mbinguni, mnawaangalia kwa mbali mnasema hey, wale wako na maisha mazuri hamjui. Huwa tunasema oh, angalia Singapore, oh, angalia hivi. Singapore ndio wafike mahali walikuwa Singapore, walikufa. That heaven lazima uwe upitie.
Ndio. Bana, huyu bwana shahidi anajua hiyo ya Singapore story.
Kabla ya kwenda peponi lazima ufe.
Sasa mnataka tuende mbinguni lakini hamtaki mpitie hiyo njia ya kwenda mbinguni.
Haina mjadala hiyo.
Tupite.
Huwezi kwenda peponi.
Mbinguni haina back door.
Lakini seneta,
Eti mbinguni haina backdoor.
Haina back door, ile tu moja.
mbona tuko muda mrefu hapa kwenye kufa, tunakufa tu, tutafika lini mbinguni?
Hapana, acha nikwambie, hakuna.
Bana, miaka mingi nchi hizi za Afrika zimepata uhuru, tunakufa tu.
Ukiangalia, hapana, ukiangalia serikali nyingi hapa Afrika, wengi tunaogopa to take the difficult decisions.
Senator.
Unapata kwa sababu wewe ni mwanasiasa, mimi mwanasiasa.
Ndio.
Leo ningeweza kusema oh, tunauza sera, tutafanya hii, hata ningeweza kukuambia hiyo magazeti wanadanganya, matatu fare haijapanda kama mwanasiasa, kwa sababu mwanasiasa kazi yako ni kuwapa watu hope, kuambia vitu ambavyo wanataka kusikia. Watu kama wanataka kusikia leo tuko salama hapa Wasafi Media, tunapeana sodo za bure. Hiyo ndio mtu kama mwanasiasa utasema, lakini yule ambaye anajua kuwa they are in charge na yani Mungu amekupa hiyo, wewe you are a leader, ufikishe hii nchi mahali ambapo inaweza kwenda, utaweka siasa kando, ufanye kazi. Ndivyo vile rais anafanya sasa.
Kurasa za magazeti.